Mlango utakuwa ni wa kwanza. Tutasoma kuanzia 9 mpaka 19. 9 mpaka 19. Nitasoma. Ni mistari mirefu kidogo, lakini nitakimbizana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Niamini kwamba tuko pale na nitasoma. Inasema hivi: Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu iliyoonekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyo nena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme, ninakuinua mchana huu wa leo. Ninakushukuru Yesu ni kwa ajili ya kuniandaa kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante Bwana ni kwa ajili ya nguvu ambazo umenijalia. Tazama Yesu, nimesimama kama mfasiri, ninaomba Yesu ukaweze kunitia nguvu, ukaniongoze katika roho wako Mfalme. Yale ambayo nitakayo yanena Mfalme yawe yanatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, kuna matoleo ambayo tumetoa mbele zako, tukiomba Yesu ukaweze kutukumbuka, ukaweze Bwana kukumbuka mahitaji na yale ambayo Bwana yamenenwa wakati wapendwa walipokuwa wanatoa. Katika jina la Yesu Kristo ukatimize mahitaji walio nayo kupitia kutoa kwao. Ninakushukuru Yesu, maana wewe ni mwaminifu, ukabariki sadaka zilizotolewa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Tunaweza tukaketi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru mwalimu ambaye amekuwa nasi asubuhi, maana kile ambacho amekisoma katika kitabu ambacho amekitumia cha kwanza kinalingana na yale ambayo Mungu ametujalia kwamba siku hii ya leo tukaweze kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu za kuomba ndio kichwa cha ujumbe wa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu ambacho ndugu Joram ameweza kusoma kimetukumbusha, ingawa kwamba yeye alilenga upande wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimelenga upande wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapata kwamba kile ambacho Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, Alimwambia kwamba asipaze sauti yake kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ujumbe wowote usiwafikie, na hata wewe mwenyewe usinisihi kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kuna kipindi ambacho Mungu anaweza akatunyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna sababu za kutunyamazia. Licha ya kwamba tunaweza kuwa na misimamo mikali ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale Mungu anaweza akayabadilisha. Maana kuna yale tunaweza kuwa tunayatazamia wenyewe kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haujui mpango ambao Mungu alio nao juu ya maisha yako. Leo hii unaweza ukaona kwamba kuna lile haliwezekani maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukakaa kwa muda mrefu pengine kama hauna tumaini. Ukakaa kwa muda mrefu pengine ukajiona kwamba hauwezi. Lakini ukisalia mwaminifu kwa Mungu, kuna yale yatakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale ambayo tunayawaza sisi yanaweza kuwa ni mawazo yetu wenyewe, lakini kuna yale ambayo Mungu anakuwazia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeshuhudia kushindwa, lakini anakupangia ushindi, amekuandalia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusije tukakata tamaa na kujiwekea misimamo ambayo hatuna uwezo wa kuyadhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaweza nikajiwekea msimamo lakini ukanizuia. Mimi mwenyewe maombi yangu yale ambayo Mungu amenipangia yakakosa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kwanza litakuwa, maana ninaamini kwamba kupitia kichwa hichi cha sababu za kuomba, kila mmoja ana sababu ndani mwake ya kuweza kuomba. Inaweza kuwa sababu yangu sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hitaji langu sio lako. Maana mimi pengine ninaombea tu kuwa na sukari katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wewe ambaye unatazamia gari. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tunaelekeza maombi yetu kwa mtu mmoja. Licha ya kwamba tunaelekeza maombi yetu kwake, kuna yale ambayo yanaweza yakawa ni kizuizi katika maisha yetu. Na nimezungumzia kuhusu msimamo ambao unaweza kuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tunapoendelea tunajua kwa nini tunaomba, na kuna sababu ambayo inakusukuma wewe kuweza kuomba. Kwa hivyo kuomba, tukiangalia vizuri pia kwa njia nyingine, ni jukumu lako wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuomba ni tabia ya Mkristo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikiwa kwamba Isaya alizungumzia katika Isaya 1:18 akisema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazungumzia nini? Maana kuja nini akisema njooni tusemezane, maana yake ilikuwa ni kwamba tuwe na mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Na ina maana kwamba mazungumzo haya si ya mtu mmoja, kuna watu wawili wahusika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia anapoendelea anasema kwamba hata kama dhambi zenyu ni nyekundu sana, anaweza akazibadilisha kuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba wakati anaposema njooni tusemezane, anataka yale ambayo upande wako unayatazamia ukayainue mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tena baada ya kuyainua kuna yale pia yeye anatarajia kutoka kwako. Kwa hivyo anaweza akayaleta ili kwamba uweze kuyatekeleza ndio uweze kupokea lile ambalo unatamani maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea, ninaamini ya kwamba kuna yale tutaweza kuyapokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma ni habari ambazo tumezisikia mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kuhubiriwa, zimehubiriwa kwa njia tofauti. Lakini kwangu mimi vile nitakavyolileta pengine si jinsi ambavyo ulilitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi langu ni kwamba tunapoendelea Usije ukawa jinsi ulivyoingia ndio umeweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lipate nafasi katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni fupi, inaweza kuwa ni refu, lakini tuweze kuchukuliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba hapa kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Hana, na alikuwa na sababu ya kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile ambacho kilimsukuma ili aweze kuomba. Alikuwa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kwamba lile ambalo lilichangia zaidi ni mke mwenza ambaye alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza tukapata sababu ya kuomba katika maisha yetu ya kila siku. Aliye jirani yako anaweza kuwa sababu ya wewe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukalala, maana kuomba kwetu tunasalimisha hoja zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale tunayatamani katika maisha yetu, lakini ili tuyapokee lazima tuyanene. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuwa ninamtumainia Mungu na nimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Anatarajia niseme kitu, anatarajia nitende kitu ama nitende jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata hapa kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alijulikana kama Hana, mkewe Elkana. Alikuwa na hitaji ndani mwake, alitamani mtoto. Lakini ni nini ambacho kilichochea kwamba aweze kuwa na nguvu ya kuendelea kumuomba Mungu? Kuna huyu mke mwenza ambaye Mungu alikuwa amefungua tumbo lake. Kwa hivyo aliendelea, alikuwa amembariki na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alibarikiwa na watoto, alikuja akawa anamdharau Hana. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwamba kupitia kudharauliwa alikuwa akimchokoza kila wakati. Na naamini ya kwamba wakati tuna uhitaji maishani mwetu, na liwe tunashuhudia mwenzetu anayapokea yale ambayo tunayatamani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu aje kwa njia nyingine aanze kukukejeli ya kwamba tulikuwa tunaombea, tulikuwa tunataka gari wote, mimi niko naye, lakini wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kukuletea maneno ambayo yanaweza yakakuchosha, yakakufanya kusikitika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndani mwako kuna kitu kinaweza kikakuchochea, na italingana na jinsi ambavyo utakichukulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna ujumbe ambao ninaweza nikauchukua badala ya kuweza kumzingatia ama kuzingatia lile ambalo Mungu amekusudia nami, nichoke na kuachana na. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa kwamba tuombee roho ya shaka ndani mwetu, na hiyo roho ya shaka inaweza kuwa imetutawala licha ya kwamba hatujui. Hata mwalimu leo ameiguzia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba kuna wakati ninaweza nikatoa, lakini nikapatana tena na upande ambao unahitaji fedha ambazo nilipeana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninaanza kufikiria tena, kumbe hata singepeana huko. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ulitoa kwa sababu tu ikuondokee ama ujazo ulitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iwapo nitafanya nikiwa na imani, nikiwa Bwana ninahitaji ya kwamba Bwana aweze kunitendea. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikawaza lile ambalo nilitenda kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati ambao pengine ninahitaji kumkumbusha Mungu peke yake, ndio ninaweza nikakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikiwa kwamba nilitenda na kuna kitu ninatamani Mungu anitendee, nitamkumbusha Mungu ya kwamba nimekuwa mwaminifu upande wa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba unikumbuke kwa yale ambayo ninayatenda kila siku, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ikiwa kwamba nitatoa na nianze kufikiria, inamaanisha kwamba sikukuwa nimeutoa kwa moyo. Kwa hivyo kuna kuomba kwa kujitolea pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi tunaweza kuwa tunaomba kwa sababu watu huomba. Kipindi cha maombi kinapofika, unapata kwamba wengine wanaweza kuwa wameinama tu kwa kiti, Kumbe wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza pamoja, lakini usingizi ukawachukua. Kipindi ambacho wataweza kusimama ni wakati ambao wamesikia wimbo umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ya kwamba wale tulio nao ni wale ambao wanajua umuhimu na wako na sababu ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hapa kwamba mwanamke ambaye anajulikana kama Hana aliinuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambaye Penina alikuwa anayaleta kwake yalichangia uchungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yalimsikitisha kiwango cha kulia, lakini alielewa kwamba kuna mahali na jambo linaweza nikalifanya likanipatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuangalia Penina ameniambia nini, hakutazama lile ambalo Penina anasema, lakini kuna kitu ambacho alikifanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alimgeukia Mungu, alimsihi Mungu, maana tunamuona katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaendelea ikisema kwamba katika huo mstari ambao ni wa 9, imesema ya kwamba ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Lakini sababu za kuweza kulia ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapata ya kwamba tukisoma katika mstari ambao ni wa 6, tunapata kwamba ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa anamfanyia kejeli. Aliangalia akaona kwamba huyu hana uwezo wa kujifungua, lakini mimi Mungu ameniruhusu, inaweza nikazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nini ambacho kilikuwa kinaashiria hapa? Ya kwamba kuna msukumo ambao ulichangia Hana kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kuna kipindi tunaweza kuwa na kitu kinatusumbua, lakini tumekaa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tuwasilishe wapi, hatujui tuende kwa wanani ama kwa kufanya jambo gani ili kwamba tukapokee msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kuwa sioni mahali pa kuelekea ama kugeukia, ninakaa nalo, linakuwa ni langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa haikuwa ni mara ya kwanza kama Mungu alimbariki na watoto, ikiwa kwamba ni kujifungua kwa ukawaida. Mwaka mmoja huwezi kujifungua watoto wawili kama si mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha shida hii alikuwa tu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka wakati ambapo ulifikia kukawa na kichochezi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kipi ambacho ndani mwako kinaweza kukuchochea wewe kuomba? Ni kwa ajili ya kanisa? Ni kwa ajili ya hitaji la ubinafsi? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale ambayo yanatusukuma. Inaweza kuwa ni mzazi wako anachangia wewe kuweza kuomba. Ukifunga macho hivi ukimtafakari, kuna lile ambalo unalitamani Mungu akamguze, akamtendee. Kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuchochea. Lakini hapa tunaona kwamba Hana alikuwa amekaa nao kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Penina alikuwa na watoto, si mtoto, watoto. Ina maana kwamba alikuwa na tatizo hilo, alikuwa amekaa nalo, analivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba ni Mungu mwenyewe alikuwa amemfunga. Licha ya kwamba kwa ufahamu wangu ama wako inaweza kuwa kwamba ninaiona ni hali ya kawaida, maana kuna wale ambao tunasikia hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaliona kwamba ni la kawaida, ninalichukulia ni hali ambayo inakuanga, lakini ninasahau kuna yule ambaye ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hana aliendelea na tunapata kwamba ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kipi kinasababisha hata kulia? Ni maana anakumbuka jinsi ambavyo Penina humkejeli, jinsi ambavyo Penina humchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Na haya tunaweza kuyalinganisha na yale ambayo sisi wenyewe tunakumbana nayo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale ambayo tunakumbana nayo maishani mwetu, kando na hapa kanisani. Kuna changamoto ambazo unakumbana nazo nje ya mlango wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kazini mwako. Kuna upingamizi mkubwa ambao unakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku nilisema ya kwamba wanaweza kuwa wamepanga ama wameandaa kupunguza watu, lakini kwa sababu ya msimamo wako utajipata kwamba unakujanga tu unaambiwa wewe ndio utakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko na supervisors ambao ni wa ajabu. Anakuambia hakufichi, anakuambia hapo hautakosekana. Maana ni changamoto linainuka upande wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona Hana alikuwa na changamoto la kukosa kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ya kwamba tunapaswa kujitafakari sisi wenyewe kwanza, ili niweze kuwa na sababu ya kuomba. Ni nini hiyo itanisukuma ili niweze kumuomba Mungu? Na tumepata ya kwamba kuomba ni tabia ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tena kuna sababu ambazo zinaweza zikachochea wewe mwenyewe kuendelea kumsihi Mungu. Maana hapa Hana aliendelea kumuomba Mungu. Kulikuwa na kikwazo ambacho kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamchochea. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata kwamba alikuwa na uhitaji. Na hapa tunapata ya kwamba tukirudi nyuma katika huo mstari wa 7, kuna mahali ambavyo tunapata ya kwamba tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile hata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Uchokozi ambao ulikuwa unatokana na mke mwenza ambaye alikuwa anajulikana kama Penina. Bwana Yesu asifiwe. Alihitaji, alikuwa na tamanio ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu angeweza kumfungua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea tunapata kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ambayo ni ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini aiweke hivyo? Maana kuna kile ambacho aliona pengine kuna jambo hawezi anatamani moyoni mwake akalifanya, lakini uwezo hauko. Akasema kwamba huyo mtoto ukinibariki naye nitamtoa, ni kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kwamba alikuwa anahitaji mtoto, lakini hebu fikiria, aliamua kwamba atampeana tena kwa Bwana. Ni wangapi wana nguvu ya kufanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuomba kwa Mkristo humpatia nguvu wakati wa dhiki. Tunamuona Hana akiwa na huzuni ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na kile ambacho kinamuumiza ndani ya moyo wake, ako na uchungu. Kwa hivyo alikuwa na sababu ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alihitaji ili Mungu akafanye jambo juu ya maisha yake. Lakini ni lipi ambalo analinena tena mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia na akaona lile ambalo anaweza kulifanya vyema Bwana atakaponibariki na mtoto, na sio mtoto tu wa kawaida, maana kuna kuomba, ninataka unibariki na mtoto, lakini yeye alisisitiza anataka mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba maombi yake yalikuwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali litakuwa, tunapoomba huwa tuna lengo? Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye hakuangalia, alikuwa anamuomba Mungu, anamsihi, akaweka nadhiri mbele zake ya kwamba ukinibariki, ukinijalia, ukiangalia mateso ambayo ninakumbana nayo kila siku kupitia Penina. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kumgeukia Mungu, maana mumewe alimpenda, na licha ya upendo huo, sio mumewe angefungua tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mahali aligeuka akijua kwamba msaada unaweza ukatoka pale. Mumewe alimpenda jinsi alivyokuwa, lakini Hana aliangalia na ndani mwake alikuwa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilimpasa yeye mwenyewe kumgeukia Mungu, maana Elkana tena angegeuka kikwazo cha kuweza kupokea kile ambacho alikuwa anatamani moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alikuwa na uhitaji, mumewe ndiyo anampenda, hajamzuia, hajamfukuza. Wengi hukataliwa, wengi hutengwa kwa sababu ya kukosa pengine uzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaonyeshwa kwamba alimkubali jinsi alivyokuwa. Ina maana kwamba na yeye angekaa jinsi alivyokuwa anataka, anaambiwa, kuna uwezekano hangewahi kupokea hata mtoto siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yale yanaweza kuwa yanatuzingira na yakafanyika kuwa kizuizi cha hata kufikia yale ambayo tunayatamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona kwamba Hana hakuangalia jinsi mumewe anavyompenda. Aliangalia hitaji lililokuwa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamgeukia Mungu. Na tunaona kwamba maombi anayoyaweka ni nadhiri mbele za Mungu, ya kwamba Bwana ukinitendea hili nami nitafanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana kwamba ukinibariki na mtoto wa kiume nitamtoa, ni kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba anampeana mtoto wake ili akamtumikie Mungu aliyembariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo tunakumbana nayo leo hii, ambayo tunatamani yatuondokee, ambayo tunayatamani yatufikie katika maisha yetu, lakini tumekosa mahali pa kugeukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo tumezoea kuyaombea na kuna yale ambayo umezoea kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ndiwe unajua kile ambacho huwa unakiombea kila siku. Mahitaji yako ni wewe unayafahamu vyema, na Mungu ambaye unayampazia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kipi ambacho huwa unakiomba wakati uko kwa nyumba yako. Sijui ni kipi ambacho hukiomba wakati umeingia kanisani peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni uhitaji unakusababisha kuweza kumuomba Mungu. Na pia njia nyingine ni ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi pia ya kushukuru yapo. Na tunashukuru maana kuna yale anatutendea kila siku. Kuamka na kuona mwanga wa siku sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao hulala, lakini wanapoamka asubuhi ikifika macho hayaoni. Lakini wewe leo hii unaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushuhuda hauwezi kumtolea hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba hatendi, ama tumeichukulia kuwa ni hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiona kwamba hii ilinifaa. Na ndio maana unapata hata kushukuru kwa sababu ya kuona mwanga wa siku ya leo. Hakuna. Ni kawaida. Nimelichukulia kwamba ni la kawaida. Lakini nasahau kwamba kuna mtu kama Hana alikuwa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ambaye Mungu amekujalia kile ambacho wewe uko nacho na yeye hana. Maana kama ninaweza kuona na kuna yule ambaye haoni. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Hana alikuwa na uhitaji. Kwa hivyo alienda mbele za Mungu akiwa amelenga kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo unapoomba unaelekeza mbele za Mungu? Na ni mangapi ambayo tangu ulipompokea Yesu umeyatenda mpaka siku hii ya leo, na Mungu amekujalia kupitia kuomba? Na ikiwa kwamba amekutendea, ni mangapi ambayo unaendelea kuyatenda ama kuyaombea? Maana kuna yale ambayo tunapoomba na kuyapokea yanakuja tena yanatuzuia hata kuomba, yanatuzuia hata kujitoa mbele za Mungu. Jinsi ambavyo nilikuwa ninajitoa, ninajipata kwamba siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile ambacho nilikuwa ninakiombea nilikipata. Sasa kimeninyima hata nafasi ya kuingia kwenye ibada. Ibada ambayo ni ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Mungu aliweza kupeana siku hii kwa ajili ya kumtukuza na kumshukuru. Lakini napata kwamba kazi aliyonibariki nayo, biashara aliyonibariki nayo imekuwa ni sababu ya mimi kutomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nadhiri ambapo hapo tunapata kwamba maombi ambayo Hana aliweza kuyaomba alikuwa na kusudi. Maana tunapoendelea tunapata kwamba katika mstari ambao ni wa 11 akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, ikiwa wewe, ina maana kwamba anamtazamia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba sio lazima, lakini ikiwa Mungu atamtazamia yeye mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba, kupitia kuomba ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaponyenyekea na kumsihi Mungu, anasikia maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba alipokuwa anaendelea anasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kwamba wala usinisahau mimi mjakazi wako. Anaanza kwa kuomba vizuri akisema kwamba ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako, na tena anasema kwamba ikiwa na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunaweza kuwa na sababu za Mungu kuweza hata kusahau maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaomba, lakini tena sisi wenyewe tukajiumbia vizuizi vinavyofanya Mungu mwenyewe kusahau hata maombi ambayo tumeomba mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaenenda mbele zake tukiwa na uhitaji, lakini anapotutendea ama hajatutendea, lakini matendo yetu yanafanyika tena kikwazo, kizuizi cha maombi yetu kuweza kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunapata kwamba aliendelea kumsihi Mungu, akasema tena, mimi na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ni nadhiri ambayo anaiweka na anasisitiza. Kuna yale ambayo amejiwekea yeye mwenyewe kuyakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ya kwamba hata wembe hautapita kichwani mwake. Ina maana kwamba ni yeye awe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni nadhiri anaweka mbele za Mungu. Alikuwa na uhitaji wa mtoto mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ambayo tunayatamani katika maisha yetu. Tunatamani pengine kazi nzuri ambazo zinaweza kutuondoa katika hali tuliyomo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani pengine maisha mazuri ambayo tukiangalia tunaona wengine wanaishi, lakini yule ambaye ameruhusu leo hii uwe hapo ana kusudi na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikiangalia sio wote ambao wana mali wako na amani, lakini wewe uko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote ambao wanaendesha magari ni zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama wako na gari zao, kuna amani haiko ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe, ambayo Mungu amekujalia siku hii ya leo. Maana wengi wanaweza kuwa hata kwenye nyumba nzuri, lakini hawezi hata kaona jua.
Kwa sababu ya kulala kwa kitanda. Hawezi akaamka, hawezi akazungumza. Lakini wewe ambaye Mungu amekuangalia, amekulinda, amekutunza, unakosa sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna uhitaji, uko na sababu ya kumshukuru tu Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kufikisha miaka 30 sio rahisi. Kuna wale ambao huzaliwa na siku ya pili hawako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe leo hii ametuandaa, amekuruhusu ukaniona tangu nilipokuwa mdogo mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa na kusudi lake siku hii ya leo ukamniona. Bwana Yesu asifiwe. Ukaone matendo yake Mungu ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatupaswi kulichukulia la mzaha ama la kawaida. Maana mengi tunaweza kuyachukulia ya kawaida yakatuzuia hata kumwomba Mungu kwa yale tunayoyatamani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa Hana angeyachukulia hali yake ni ya kawaida, ina maana kwamba hangeweza kubarikiwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuwe na sababu ya kuweza kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahitaji yetu tunayawasilisha kupitia maombi mbele za Mungu. Ikiwa kwamba nina sababu ya kumuomba Mungu, nina uhitaji ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa mimi kwangu ninatamani tu kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba ninatamani kwamba anibariki pengine na gari, lakini kuna lile ambalo limenisukuma ya kwamba ninapaswa kumshukuru tu Mungu kwa makubwa ambayo amenitendea, kwa yale ambayo amenionyesha mpaka siku hii ya leo. Nimekuwa shahidi wa yale ambayo ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa wale ambao ninaamini ya kwamba Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Maana iwapo ndio niweze kumuomba, ina maana kwamba ninaamini ndani mwangu ya kwamba ninaweza kulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi omba kile ambacho ninajua hakiwezi fanyika, maana yule Mungu ambaye tunamuomba ni mweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoomba, tulikumbushwa kwamba ni lazima niwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kumuomba Mungu, kuna ujasiri unapaswa kuwa ndani mwangu. Ninaweza nikamuomba Mungu na nina hofu, nina shaka ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikose kulipokea lile ambalo ninalitamani. Hana hapa tunaona kwamba alikuwa na uchungu ndani mwake, lakini kuna ujasiri uliokuwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anaweka nadhiri mbele za Mungu. Alikuwa na uhitaji ambao haukuwa ni wa kawaida kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alimsihi Mungu na akamwambia kwamba ikiwa utanibariki na mtoto mume, nitampeana mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ndani mwake alikuwa na huo ujasiri wa kuomba, maana alikuwa na uhakika Mungu atamtendea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo tunayaomba, nadhiri ngapi tumeziweka na tunakosa hata kutimiza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale ambayo tunasema tunaomba ama tunaomba kwa ukawaida wetu na hatuyakumbuki ya kwamba Bwana ukinitendea hili nitalitimiza. Miaka imepita hata 3 lakini haukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nadhiri niliweka ya kwamba Bwana ukinibariki na hili nitakutendea jambo fulani, lakini mpaka leo imefanyika kizuizi cha maendeleo katika maisha yako, lakini haujui kwa sababu umelichukulia kuwa la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ambayo tunaweza kuwa tunayatamani, tunatamani tuyafikie, lakini kumbe maneno yetu mbele za Mungu yamekuwa ni kizuizi, maana hatukuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Hana alikuwa na kile ambacho anakihitaji na kuna kile ambacho alisema kwamba atakitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na anakisema akiwa na ujasiri ya kwamba Bwana ukinibariki na mtoto mume nitampeana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na tena anasema kwamba wembe hautapita kichwani mwake. Ina maana kwamba alikuwa na msimamo wake mkali. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatamani mtoto. Ndiyo ndani mwake ukimtazama kupitia kusoma unapata kwamba alikuwa na uchungu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia ule uchungu alijitia nguvu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ya kwamba kuna mahali ninaweza nikakimbilia, kuna mahali ninaweza nikageuka, nitakapomsihi Bwana kuna jambo analoweza kulitenda maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yale ambayo tunaweza kuwa tunayakimbilia, lakini kwa kuwa pengine tunaomba vibaya hatuyapokei. Bwana Yesu asifiwe. Maana naamini kuna mahali ambapo anasema tunaomba lakini tunaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa tunaomba vibaya, ina maana kwamba tunapaswa kujiangalia ni jinsi gani ambavyo tunamsihi Mungu. Maana kuomba vibaya kunaweza kuwa ninaomba lakini kuna tendo ambalo nyuma yangu ninalifanya nikifikiria sionekani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza akakosa kukuona. Viongozi wa kanisa wanaweza kosa kukuona. Hata washirika wenzako wanaweza wakakosa kukuona. Lakini kuna watu wawili ambao wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu wa dunia hii ambaye anakushuhudia, na kuna yule ambaye aliye juu ambaye tunamtegemea anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matendo yetu ambayo tunayatenda sirini yanaweza yakachochea na kuzuia hata maombi yetu kuweza kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza yakatuzuia hata kuwa na ujasiri wakati tunapomuomba Mungu. Maana tunaweza kuwa tunamuomba Mungu lakini ndani mwetu linaonekana kuwa hata halifanyi kazi. Kuna kung'ang'ana wakati tunaomba pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lipi ambalo linasababisha uanze kung'ang'ana wakati unapoomba? Ina maana kwamba kuna matendo ambayo ndani mwako yanaweza kuwa hayako. Dhamira yako ilikufa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hali yako unaichukulia kuwa ya kawaida. Tusome katika Wafilipi 4:6 mpaka 7, alafu tutarejelea huko kwa jina la Yesu. Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka 7 inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenyu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane mbele za Mungu. Ina maana kwamba wakati tunapomuomba Mungu ni haja zetu tunazoziwasilisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kupitia kushukuru kuna yale Mungu hututendea. Maana tunaweza kuwa tunamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kushukuru tunamtambua ya kwamba ni kwa mapenzi yake yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ilileta furaha ndani ya Hana, lakini kuna kitu ambacho alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile ambacho kilimchochea ndani mwake, akamgeukia Mungu, akamwangalia na kuweka nadhiri mbele zake. Alafu napata kwamba baada ya kusema hayo, mstari ambao ni wa 12 inasema kwamba ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa amejiachilia na kujipeana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo kwa mstari ambao ni wa 11 tumeshuhudia aliweka nadhiri. Ina maana kwamba hiyo nadhiri alikuwa anaiweka mbele za Mungu. Tunapata kwamba hapa tukiendelea, Eli alimwangalia akaona ni kama anazungumza, lakini sauti au maneno hayatoki. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ndani mwake alikuwa na uchungu ambao alihitaji kumweleza Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni yeye pekee aliyekuwa suluhisho katika maisha yake, katika uhitaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo tunaweza kuwa tunayaombea, lakini yanatuhusu mimi na Mungu moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani, lakini ndio niweze kutendewa, ninatafuta sehemu yangu na kumuomba Mungu, kumsihi Mungu anitendee. Mengi tunayatenda sirini, mengi tunayatenda tukiwa tumeficha, yanaonekana kuwa ni ya kawaida machoni petu, lakini mbele za Mungu yanaweza yakatuzuia hata kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ilibadilisha jina la Hana aliyekuwa anaitwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoendelea tunapata kwamba alipokuwa anaendelea amemuomba Mungu, tunapata kwamba Mungu aliweza kumjalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana kwamba alirejesha, aliweza kumpa jina jingine ambalo ni jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maana aligeuzwa jina na akakuwa anaweza kuitwa mama ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Mungu alimwangalia jinsi ambavyo alikuwa ameweka nadhiri yake. Mungu alimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Mungu kumjibu, tunapata kwamba alichukua nafasi na muda kiasi ili kwamba aweze kutekeleza upande wake wa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee katika mstari ambao ulikuwa ni wa 14 tukiendelea. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata sababu ambayo ama kile ambacho Hana alikuwa anakitenda ni kwa ajili ya Mungu kuweza kumtendea jambo alilokuwa analihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapata kwamba alimimina roho wake mbele za Bwana. Inamaanisha kwamba alijiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kilikuwa ndani mwake, mzigo ambao alikuwa ameubeba. Bwana Yesu asifiwe, ambao hangeweza kujisaidia mwenyewe, lakini alihitaji kuutoa na kuupeana kwa msaidizi ambaye angemwezesha kubeba huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ambayo tunaweza kuwa tunakumbana nayo, lakini yanahitaji sisi wenyewe kujiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba ili Hana aweze kujibiwa maombi, kuna yale ambayo yalimsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna yale ambayo aliyatenda. Baada ya kuweka nadhiri, tunapata kwamba alimimina tu roho yake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yajibiwe, kuna kile ambacho kilichochea ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wakati alipokuwa anaendelea kuomba, inaendelea kusema kwamba usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba tunashuhudia kwamba Hana alikuwa anazungumza sana kuhani ambaye alikuwa ni Eli. Bwana Yesu asifiwe. Amekutana na kuhani baada ya kuzungumza na Mungu. Kuhani akaweza kumpa moyo na kumwambia kwamba Mungu na akutendee kile ambacho umekiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakumuuliza wewe ulikuwa unaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alimwambia kile ambacho umekiomba Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa anampa tumaini, maana aliamini ya kwamba jinsi alivyojiweka mbele za Mungu, Mungu angeweza kumtendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba ndipo Eli akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwasilisha maombi yake kwa Mungu, hakukuwa na uwezo wa kukula, lakini tunaambiwa hapa kwamba alikuwa na uwezo wa kula tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hata uso ambao ulikuwa umejaa huzuni ndani mwake ulianza kubadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Maana katika moyo wake aliamini kile ambacho nimekitenda italeta ushindi maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko kwa shida, uko kwa changamoto ambalo linahitaji wewe kujipeana kikamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ambayo tunakumbana nayo ambayo yanaweza kuwa yanachangia sisi kukosa kushuhudia mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Mathayo 6 mstari wa 5 peke yake. Maana kuna yale ambayo tunaweza kuwa tunayaomba lakini tunapata kwamba hatupokei majibu yake. Kuna kikwazo, kuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata kwamba katika mstari unasema kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo yanahitajika si ya kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaangalia moyo wako. Inawezekana kwamba haujui pengine kuomba, lakini maneno ambayo unayatoa na yanatoka moyoni mwako, Mungu anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo tunaweza kuwa tunayaomba lakini hatupokei majibu yake. Ni kwa sababu ndani mwetu tunafanya ili tuonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ambayo unayafanya wakati unapowajibika hata kanisani, lakini unalifanya kumbe kwa sababu ya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na matokeo hauyashuhudii. Kwa sababu gani? Yale ambayo ninayatenda hayaonekani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakuangalia, anaangalia ni lipi ambalo unalitenda linaloweza kupa majivuno ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaweza kuwa ninatenda ili niweze kuonekana ya kwamba mimi ninajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi ninajua kuhubiri, ninajua kufundisha, lakini kumbe si kwa mapenzi ya Mungu. Ninaweza kuwa mfundishaji mzuri, lakini kumbe sijakubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa mhubiri mzuri, lakini kumbe mbele za Mungu sina kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tuendelee kumuomba Mungu ili kwamba tunapoendelea kuomba tukiwa na sababu ya kumuomba Mungu aweze kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa na uhitaji, lakini kuna kitu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika mstari ambao ni wa 18, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alipokea matokeo ya maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna sababu ambayo ilichangia matokeo kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Alijipeana, alimimina moyo wake mbele za Mungu kwa sababu ya yale ambayo alikuwa ameyashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaomba twende katika kitabu ambacho ni cha Luka 22 kuanzia 40. 22 kuanzia 40 mpaka 46. Kitabu ni cha Luka 22 40 mpaka 46. Inasema hivi: akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia Yuda, samahani, nimeanzia 46 yenyewe.
Kuanzia 40 nasema kwamba alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hapa kwamba Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ina maana kwamba sababu zetu za kuomba inaweza kuwa kwamba tusiingie katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba ili tusije tukaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tutakapoingia majaribuni, ina maana kwamba nguvu za kuondoka na kushinda majaribu zitatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoomba tunaualika uwepo wa Mungu maishani mwetu, ili hata majaribu yatakapotufikia tuwe na nguvu ya kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata hapa kwamba alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alafu 41 inasema kwamba mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti na akaomba. Wakati alipokuwa kwenye mwili aliwajibika kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni nani nikose kuwajibika? Bwana Yesu asifiwe. Aliomba maana kuna kile ambacho alikihitaji wakati alipokuwa kimwili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alikuwa anahitaji hata naye nguvu za kuweza kustahimili yale ambayo yalikuwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo tunaweza kuwa tunayatamani ndani mwetu na hatujawasilisha mbele za Mungu? Hapa tunamwona Yesu katika mwili aliweza kujitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti na akaomba. Ina maana kwamba yeye alikuwa na kipindi cha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu za kuomba tutapata wakati ambapo anaendelea kusoma na kuomba, anasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja kufanyika na wakati ulikuwa umewadia wa kuweza kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji na ni nguvu ya kuweza kukamilisha lile ambalo lilikuwa limekusudiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaelewa kwamba alikuwa katika mwili, na ule mwili kuna kipindi hata ungechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi hata angeona njaa. Kwa hivyo alihitaji nguvu, ni kwa sababu ya kutekeleza yale ambayo yalikuwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malaika kutoka mbinguni akamtokea na akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaonyeshwa kwamba kuna kile alichokuwa anakihitaji na ni nguvu za Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu kunasababisha maombi yetu yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tunatamani ya kwamba Mungu atutendee, lakini kwa kujisalimisha kunaweza kukamguza Mungu naye akajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tukipata ya kwamba naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ina maana kwamba ni mara ya pili ambayo anawaambia kwamba waombe wasije wakaingia majaribuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa hatuna sababu pengine kwa mawazo yetu ya kumuomba Mungu, lakini tuna sababu ya kumshukuru kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ninatamani kitu ambacho kwa macho yangu ya kawaida ninakiona kwa mwingine, bila kujua kwamba Mungu pia ananiangalia na anatazamia. Ameizuilia tu kwa kipindi ili kwamba aangalie moyo wangu kama unauhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikajiwasilisha na kuwasilisha hoja zangu mbele za Mungu, akaweza kunitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba kupumzika kunadhihirisha kuridhika na hali tuliomo. Kwa hivyo tusije tukapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupumzika huku tunapata kwamba wanafunzi walilala, walionekana kuridhika na hali waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi tumeshuhudia kwamba Hana naye alikuwa amepumzika, alikuwa ametulia, maana Penina ndio aweze kupata watoto. Ina maana kuna kipindi alikuwa amezoea ile hali aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kejeli zilipoanza kuinuka zilimchochea ndani mwake, akaona kama Penina amebarikiwa, je, mimi Mungu hawezi kuniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio ilimchochea na ikamsukuma kusongea mbele za Mungu. Wewe una uhitaji ndani mwako, kuna kile ambacho unakitamani Mungu aweze kukitendea, akukutendea, lakini atakutendea kama hujawasilisha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Atakitenda kama haujajitoa mbele zake. Maana wengi tunaomba, tunataka Mungu atutendee, lakini hatujashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tunayaomba hatuyaoni. Ni kwa sababu gani? Matendo yetu hayana utakatifu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tunayashuhudia hayana utakatifu ndani. Kwa hivyo tunatenda, lakini tulitoka uweponi wa Bwana kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajipata kwamba tunaweza kuwa tunamuomba Mungu, lakini matendo yetu kwa kuwa hayaridhishi mbele za Mungu yakazuia Mungu kujibu maombi yetu. Sababu ya kuomba, tunaweza kuwa tunamsihi Mungu akaweze kutujalia kutunza utakatifu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana limeinuka katika kanisa, limeinuka katika maisha ya Mkristo siku hii ya leo, na amelichukulia kuwa la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akiangalia anaona kwamba ni la kawaida ndani mwake. Kwa hivyo hana utofauti. Yeye ameichukulia hali kuwa ni ya kawaida. Lakini tunapata kwamba katika Luka tunaambiwa Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi, aliwaambia kwamba muombe ili msije mkaingia majaribuni. Ina maana kwamba ili niutunze utakatifu nitahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili niendelee kumtumainia Mungu nitahitaji nguvu za Mungu ndani mwangu, ambazo leo hii pengine zimedidimia, zimeshuka, zimeondoka hata ndani mwetu. Ndio maana hatuna uzito hata wa kujitoa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumuomba Mungu, tukimsihi kwamba Roho wake akatue ndani mwetu, nguvu za Roho Mtakatifu zikajae ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia nguvu za Mungu ndani mwetu tuna uwezo wa kujitoa ni kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa ninatamani niingie katika mkutano, lakini uvivu umejaa ndani mwangu, bidii iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Hamu na kiu iliondoka. Kuna sehemu ambayo ninapokea pengine ninatosheka na kile ambacho ninakipata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatosheka na ibada pengine ya Jumapili, lakini nina sababu ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anitie nguvu ya kuendelea kumtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Anitie nguvu ya kuendelea kumwamini, maana hata imani inahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa ninaamini lakini ujasiri huo hauko. Ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili imani yangu ikaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoa yako ambayo unatamani isimame ni kwa kuwasilisha tu mbele za Mungu. Kazi ambayo umeiombea kwa muda mrefu na hujaishuhudia haimaanishi kwamba Mungu amekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kipindi ambacho tunaweza kuwa tumetafuta, tumekawia, tunaona kwamba ni kama Mungu hanikumbuki, lakini kumbe amekuhifadhi, anakungojea. Kuna mahali ambapo anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kutimiza lile ambalo amekusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia kile ambacho Hana alikitenda, alimsihi Mungu, alimuomba Mungu kwa kunyenyekea, alijiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yangu yaweze kujibiwa, ninahitaji kujipeana kikamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kujipeana ili Mungu akaweze kuniongoza. Ninahitaji kujiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, maana ikiwa kwamba aliweza kumtendea Hana, kuna yale ambayo mazito wewe pia mwenyewe unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe ndiye anaweza akayatimiza katika maisha yetu. Lakini tumepata ya kwamba kuna kipindi Mungu anaweza akakosa hata kusikiliza maombi yetu. Anaweza akakosa hata kututazama kwa sababu ya matendo ambayo tunayatenda siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao katika mioyo yao wanatamani kumtumikia Mungu na wamuombe? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ikiwa nina moyo wa kuweza kutamani kumtumikia Mungu, basi nimsihi Mungu anitie hiyo nguvu ya kuendelea kumuomba, maana ni nguvu zake zitaniwezesha kuendelea kumtumainia. Katika mwili wangu ninaweza nikachoka, ninaweza nikafika mwisho, lakini ninapomtazamia Mungu anaweza akanitetea na kuniimarisha kwa kile ambacho ninakitamani. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliweza kupokea mtoto, na tunapata kwamba alipokuwa amejuana na mumewe, Mungu alimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kile bado alikuwa anakitazamia. Alikuwa amengojea kipindi kifupi ili ahadi au nadhiri aliyoweka mbele za Mungu aweze kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba alifuatilia nadhiri aliyoiweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo tunaweza kuwa tumeyaweka mbele za Mungu na hatuyatimizi? Bwana Yesu asifiwe. Nina sababu ya kumshukuru Mungu. Sijui wewe, lakini ndani mwangu, ndani ya moyo wangu kuna mahali amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mlima ambao aliniwezesha kuvuka, ambao ulikuwa ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe ndani mwako ni kipi ambacho Mungu amekutendea. Maana kupitia shuhuda za wengine kuna kiwango ambacho waliweza kujinyima na wakajitoa ili Mungu aweze kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kumtumainia Mungu, anaweza akatutendea yale ambayo hata sisi wenyewe kwa hali yetu na akili zetu wenyewe hatuwezi kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe, ama kuyatenda. Lakini uweza unatoka kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapata ya kwamba katika mstari ambao ulikuwa ni wa 19 katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, Akamwita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba aliikumbuka nadhiri yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo tunaweza kuwa tunayatamani, tumeyaweka mbele za Mungu, lakini tunapoyafuatilia na kuyazingatia, anaweza akatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapata kwamba katika mstari ambao ni wa 22, Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Na alimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Bwana Yesu asifiwe. Alifuatilia nadhiri aliyoiweka mbele za Mungu na akaweza kuitimiza, licha ya kwamba alitamani mtoto, alitamani kubadilishiwa jina, lakini bado kuna kitu alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ambayo aliilipia ili kwamba majibu yake yaweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Alipeana mtoto wake ambaye alikuwa anatamani kulea na mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao wanaweza wakajiwekea hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza kuwa tunatamani na tukabarikiwa, alafu mtu wa kawaida akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninazungumzia mtu wa kawaida, Mkristo ambaye hajasimama imara kwa imani yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka nadhiri vizuri kama Hana, na anasema ya kwamba Mungu ukinitendea hili hata mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini likifika hapo ndo utapata mtu anakuuliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Ulisikia wapi? Ni kwa sababu gani? Wakati alipokuwa anaomba alikuwa anatamani, alilia, lakini amepokea, amesahau kile ambacho alikuwa amekinena mbele za Mungu. Sasa tuseme mtoto akuje agonjeke. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto agonjeke, utaenda kuombewa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama utaenda kuomba maombi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unaomba ulikuja kwa madhabahu ukamsihi Mungu, na Mungu akaangalia moyo wako kwa wakati huo ulikuwa umejipeana vile inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Akakujalia kile ambacho ulikuwa unakitamani, lakini naye shetani alikuwa tu anakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotenda, sauti nyingine ikazungumza ndani mwako. Haikuwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima nifanye vile ambavyo nilisema. Nani huyo alisema? Bwana Yesu asifiwe. Ama ulisikia wapi? Maana ninatamani nilee, lakini ili niweze kulea, unajua hitaji lako moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haliwezi kuwa pengine linalingana na Hana, lakini kuna lile ambalo wewe umelibeba moyoni mwako. Jaribu kuchunguza na kutafakari kile unachokihitaji ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitakupa sababu ya wewe kuweza kumuomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nina sababu nyingi ambazo ninaweza kumuomba Mungu. Wewe uko na sababu zako ambazo zimekufanya leo hii umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya kuonekana, ni kwa sababu kuna lile ambalo unatamani Mungu alinene ndani mwako. Ikiwa nina tamaa ndani mwangu, hilo tamanio linanichochea kuweza kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kumuomba Mungu tukijiangalia ni jinsi gani majibu yetu tunaweza tukayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza kuwa tunamuomba, lakini kile ambacho tunakiomba akaona kwamba hakitufai kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba hatalitimiza, lakini amekupa muda, anakupima, anakuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sipaswi kuwa na nafasi ya kutoomba. Ninapaswa kuendelea kumsihi Mungu akaendelee kunitendea yale ambayo ninayatamani maishani mwangu. Nimuombe anijalie uzima ili kwamba lile ambalo alikusudia maishani mwangu nikaweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana alitupatia agizo, lakini ili agizo ili liweze kutimia linanihitaji nami niwe niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama alituambia kwamba tukaeneze Injili, na maana kwamba siwezi kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwangu ili kushawishi hata wale ambao ninawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji uwepo wa Mungu maishani mwangu. Isiwe kwamba ninaenenda katika usemi wangu, maana ninaweza nikajivuna, ninaweza. Lakini kumbe Mungu akiniangalia naona kwamba ninajitumainia mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikamtegemea Mungu na nikawa na sababu ya kuweza kumuomba, nikawa na sababu ya kuweza kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kumtumainia Mungu, maana kile ambacho alikifanya kilikuwa ni kuleta wokovu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, ndiposa leo hii tunaweza tukasimama kupitia neema ambayo aliitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaendelea kumwabudu. Kwa hivyo hatupaswi kulichukulia kuwa ni la mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Yohana 14:14 inasema kwamba mkiniomba kwa neno lolote, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu ni mwaminifu. Wakati unamuomba, nasema kwamba kwa jina lake atalifanya. Kwa hivyo ninapoomba na kumuhusisha Yesu mwenyewe atanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Elkana Hana alimuomba Mungu na akamimina roho yake mbele za Mungu, maana alikuwa na uhitaji uliokuwa ni mzito, ulikuwa ni mkubwa, na Mungu akaweza kumtendea. Kuna yale anaweza akatenda maishani mwako siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwamba utakumbuka kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Ndio jina pekee tulilopewa linaloweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ambayo anatupigania katika njia tunazopitia. Ni mengi ambayo tunayashuhudia, lakini hatuadhiriki. Ni kwa sababu tunaendelea kumsihi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi ambao hata maandamano yanapoendelea wanapoteza maisha. Hawakuwa wameenda maandamano, lakini maisha yanapotea. Mimi ninaenda kazi, ninapitia hapo hapo kwenye watu wanaandamana, Mungu amenilinda, amenihifadhi. Nina sababu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia ambayo mimi huipitia lazima nipite Outer Ring. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo kwenye kumewaka ndio mimi napitia, lakini amenihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu. Maana ni wengi ambao nimeshuhudia wamepoteza maisha, lakini niko mzima leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo nimeyaona, ajali zikitendeka, unashuhudia na macho yako, lakini bado unaona ni kawaida tu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa na sababu ndani mwangu ya kuweza kumuomba Mungu, nisije nikalichukulia kuwa ni la mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata nipatane na changamoto lililo ndogo kiasi gani, nisione kwamba hili ninaweza kulimaliza. Linaweza kuwa limechangiwa na hata mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwangu ninaona kwamba hili ni la kawaida. Kumbe kuna kitu ambacho kinakupinga na wewe haulishuhudii, unaliona ni kama ni la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Maana wakati ninapomwelekea, ninapomtazamia yeye, atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumuomba Mungu. Tuendelee kumngojea Mungu. Alimtendea Hana, anaweza akakutendea wewe. Iwapo ni kazi unahitaji, atakujalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa kwamba utapaza sauti yako kwake, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka lile ambalo lilinena, maana Hana alikumbuka na alilitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Biashara isikuzuie kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliwekwa, ndio tulikuwa tunaomba, tunahitaji. Na wakati ulipokuwa unaomba ulikuwa unamlilia Mungu ya kwamba Mungu nijalie niwe na biashara yangu, niwe na kazi ambayo ni mimi ninafunga na ninafungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupokea, ni kipi kilinifanyikia? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kuna sauti nyingine ambayo ilizungumza ndani mwangu, ikanifanya hata mimi kuona mambo yote ni kawaida. Nikasahau kwamba nilihitaji kazi ndio niweze kuingia, nilihitaji biashara ndio niweze kuingia hata nyumbani mwa Mungu. Zile mikutano ambazo zilisababisha wewe kumuomba Mungu, hata wa leo haujawahi kukanyaga hata moja. Ina maana kwamba haujatimiza upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ungeulizwa ni nini ambalo limekuzuia wewe pengine kukosa kuingia hata katika mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Ungesema kwamba nilichelewa ama kazi ilikuwa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kupokea yako, sasa ndio imekuwa watu ni wengi zaidi kuliko hata vile ambavyo ulikuwa umeandika. Inamaanisha kwamba shetani kuna kile ambacho amekufunga nacho na ukakichukulia cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kujitengea nafasi ni kwa ajili ya kumtumainia Mungu. Hiyo kazi ambayo unaifanya, biashara ambayo unaifanya, inaweza kuwa na mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa na mwisho wake. Lakini wakati ninapoendelea kumtumainia Mungu na kumuonyesha ya kwamba anastahili katika maisha yangu, hawezi akaniacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Biashara inaweza ikafika mwisho, kazi ikaisha, lakini huyo Mungu aliyenijalia na hiyo kazi anaweza akanifungulia mlango mwingine wa kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itategemea ikiwa kwamba ninatimiza upande wangu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Hana alitimiza yake. Na tunapata Yesu wakati anapoambia wanafunzi, anawaambia kwamba muombe ili msiingie katika majaribu. Kwa hivyo ina maana kwamba majaribu yako yatakujaribu kwa njia ya biashara yako, yatakujaribu kwa njia ya kazi yako, pengine hata kwa watoto wako. Kipindi ambacho pengine umekasirika, unapata umemtusi hata mtoto wako, matusi ambayo baadaye ndio unaanza kujitafakari, unaanza kujiuliza kama ninakuanga nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale ambayo ninaweza kuyanena mimi ambaye ninaongoza hata praise and worship, ninajipata nimetusi mtoto na ninachukulia la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda mbele za Mungu, ninamsihi tena Mungu, biashara yangu hiyo ambayo ninaifanya ukazidi kuibariki. Lakini mtoto amepokea jina ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunaweza kuwa tunayaona ni ya kawaida, unamuita mtoto mjinga, kumbe umepanda ujinga ndani mwake, maana ulimi una nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaweza nikamuita mtoto ni mpumbavu, na huo upumbavu kama ni mimi nilimzaa, ina maana kwenye lilitoka. Sijamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini kwamba wakati ambapo unamuita mtoto wako jina, hebu tafakari, maana ni wewe ulimzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna mbegu utalishuhudia ndani mwake, matunda ambayo utayashuhudia ni wewe ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jaribu kujichunguza na uangalie, ili kwamba lile ambalo linalitoa lisije likawa ni mbegu linapanda ndani mbaya juu ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nisije nikanyima maombi yangu nafasi ya kupokelewa mbele za Mungu. Nitawasihi tusimame kwa jina la Yesu Kristo. Nitawasihi tusimame kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba ndani mwako wewe una sababu ya kumweza kumshukuru Mungu. Maana tunaomba tukidai nguvu za Roho Mtakatifu kutuongoza. Tunaomba tukidai uwepo wa Mungu ukajae ndani mwetu, ukatuongoze katika lolote ambalo tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukienenda katika akili na mawazo yetu, tunaweza tukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangamia tukiwa tuko upande ambao si wa Mungu. Ikiwa tutaongozwa na Roho Mtakatifu, yeye ni mwaminifu. Maana hata kuomba anatujalia kuomba katika kuugua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo huwezi kuyatamka kwa ufahamu wako, ni Roho Mtakatifu awezaye kukusaidia, awezaye kukujalia kutamka jinsi ambavyo amekusudia na maisha yako. Maana yale nisiyoyaona Roho Mtakatifu anayashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kupitia Roho wa Mungu ninapoomba atanijalia haja zilizo ndani ya moyo wangu kuweza kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Tumtumainie Mungu, tumwamini Mungu. Tunapoomba tusichoke kungojea, maana atalitimiza kwa wakati wake. Kwa jina la Yesu Kristo. Nitawasihi tuweze kuingia katika kuabudu na tuweze kuwapigia makofi kwanza wale ambao wako kwenye mtandao, tukiwashukuru sana ni kwa ajili ya kuunganika pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa uzima akaweze kuwabariki na akaweze kuendelea kuwainua kwa kujitoa kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima aweze kuwabariki sana. Amen. Nitawaalika.